Mwanangu, kwani kuna nini?
Kwani mama hujui kinachoendelea?
Mwanangu, hivi unajua mume wako ni mvumilivu sana eh? Huu ni mwaka sasa umeisha.
Mama, mimi naogopa.
Unaogopa nini? Inakupasa wewe mume wako ndio umpe, hakuna kumpa mtu mwingine. Ina maana unahitaji mume wako akuletee mke wa pili ndio ujisikie faraja.
Mama, mimi naogopa.
Unaogopa nini? Ulienda kuolewa kufanya nini?
Naogopa tu.
Unaogopa tu ni mtoto wa miaka 7?
Naogopa mama. Kwani mama kaja kuambia?
Sio kuniambia tu.
Mama, mimi sijawahi.
Ndiyo, jaribu kwa mmeo. Hujawahi, ndiyo, jaribu kwa mme wako.
Naogopa itakuwaje?
Itakuwaje? Utajua mwenyewe kule kule. Maana mimi nilianza nikajua nikafanya, eh? Najua kabisa wewe bado, ndiyo maana nimekuja mwenyewe kukuambia.
Mama, naogopa.
Kwa kweli unamnyanyasa kijana wa watu.
Nashindwa hata nianzeje mimi.
Unashindwa uanzeje? Hujui. Mwanangu, wala hilo lisikupe wasiwasi, mimi nitakuelekeza mwenyewe kama mama yako. Na huu ni ushauri wa bure mwanangu, naomba uutekeleze.
Sawa, ukinifundisha nitatekeleza.
Haya, twende.
Mama, mbona sielewi?
Tupo be. Uelewe nini mwanangu?
Mimi nashangaa mama mkwe namuona nyumbani.
Hino mwanangu. Wewe si umenieleza una tatizo? Mimi kama mwanamke mwenzake yule mama mkwe wako nikaona ni bora niende kumwambia matatizo mlionayo kwenye ndoa yako. Kwa sababu ino yule ni mtoto wa kike na yule ni mama yake. Mengi wangeongea na mama yake.
Mama, nimeleta tatizo nyumbani.
Be.
Mama, unanidhalilisha mama. Mimi nimelitoa tatizo nyumbani kwangu, nimeleta nyumbani kwetu. Leo nafikia hatua kwenda kwa mama mkwe kumuelekeza mama, unanivua nguo mama.
Hapana mwanangu ino, sijakudhalilisha.
Mimi nimekueleza ukasema aje mzee mlijadili hili, ili mje mnishauri kama mtoto wenu. Sasa mama, mbona unataka kunivua nguo lakini?
Ni kweli, lakini naona babako amechelewa kufika, nikaona niende nimweleze mwanamke mwenzangu kwa sababu yeye ni mwanae, hilo tatizo waweze kulitatua.
Mama, mimi sijapenda. Mama, nilikuwa najua wewe ndio utanisaidia pamoja na mzee. Sasa nashangaa mama mkwe anakuja nyumbani. Sababu ulikoelekea ni kunidhalilisha mwanao mama.
Hapana mwanangu ino, punguza hasira, wewe ni mtoto wa kiume eh? Punguza hasira mwanangu eh? Tuliza hasira mwanangu, hapana, hapana kabisa eh? Mimi sipendi iwe hivyo ino. Napenda wewe uite baba, mimi niite bibi. Hata akija hapa mjukuu anacheza cheza eh?
Sawa, lakini mama usingefanya hivyo.
Kwani kuna tatizo gani mwanangu kwenda kumwambia mama yake eh? Sawa mwanangu,
Sawa mama.
sawa, nashukuru. Karibu nyumbani, ila mimi nilikuwa natoka kidogo.
Sawa mama.
Haya, kwa hiyo tunaweza tukarudi.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Hapana leo mke wangu Sada. Leo ni lazima tu unipe haki yangu ya ndoa. Haiwezekani kabisa.
Hamna, si nishakwambia nitakupa.
Hapana, utanipa lini? Utanipa muda gani?
Nishakwambia nitakupa.
No, sikia nikwambie.
Nishakwambia nitakupa.
Mke wangu.
Abe mume wangu,
Wapi?
nipo namalizia kuoga.
Mke wangu. Kiukweli naomba nikushukuru sana kwa kunifanya kuwa mwanaume mwenye bahati. Na nilikuwa siamini siku zote kwamba unaweza ukanitunzia bikira yako, lakini kwa sasa nimeamini na kuahidi mke wangu, kiukweli nakupenda sana na sitaweza kukusaliti.